Hii hapa unayotegea sikio na kuitizama ni Kwetu News 24 na kutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na inakujia na habari moto moto kabisa za kisiasa pamoja na habari za kivita ambavyo vinajiri mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na ndani ya nchi nzima ya DRC. Usikose kusubscribe channel yetu ikiwa ndo kwanza kabisa unakuja kujiunga nasi. Usikose kushare, kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pale ambapo tutakapozirusha angani. Alika wengine kuungana na katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook na YouTube. Ukiandika tu Kwetu News 24 utakuwa umeungana nasi moja kwa moja, kwa sababu sote tu familia moja.
Tunawashukuru sana vijana machupavu ambao wamejitoa juu ya kupigania hii nchi. Mimi ni Bernard Saidi, ninashuka hapa ili niwaambie VDP njo sisi wazalendo, na hakuna ubaguzi mu wazalendo, lakini papa mo projet ya VDP hawapendi kuona mutu mwenye iko na barriere, akuwe nani akuwe nani, ile mambo inakataziwa na inapigwa marufuku mpaka mwisho, mpaka Kinshasa ina instruire komanda region ahakikishe ametosha mabariere yote mu RN5. RN5 ni kuanzia Bukavu na mpaka Salamabila, Kilembwe, zile fasi zote basione na basisikie trakaseri mubarabara. Misio yetu sie wa VDP ni kulinda rahia na mali yake. Usione huyu iko na gari, huyu anachuruza vitu fulani, huyu iko na moto, kisha unasema mimi nitapata nini? Faux archi faux. Manake sie tunalinda ile rahia ifanye kazi ili nchi iendelee, kwa sababu nao wako na jukumu yao ya kutoa tax na ile tax inasaidia serikali. Ninapenda kuwaambia wandugu zangu kama vile wa VDP, tena munisikie sana, bakikukutana kubarabara unatia barriere, manake ordre inatoka ndiku bila hata kulalamika, na utaenda mu prison centrale. Tulitembea RN5, watu walituzarau na tulishawaambia, tulishawapatia taarifa, mais vraiment serikali inasisitiza kutosha mabariere na tunapashwa kuexécuter. Usikie pata shida juu ya mabariere. Ulitembea fasi zote mu haut plateau na mu moyen plateau na mu plaine littorale, uko napigana, ulishakamata fasi kwenye barebelles balikuwa wanatawala, kisha ukuye fungiwa juu ya mabariere. Na selon mainfo zenye tulirecueillir, batu biko banatoka ku ligne de front bakuye tia mabariere mu barabara, or que njo danger. Eske tunaweza kufavoriser mwenye anatia barrière mu barabara au kufavoriser mwenye iko ku front? Ninawapatia taarifa kusema kwamba e bwana, kama haukufanyikiwa musiku zenye zilipita, kuanzia leo achana na mambo ya mabariere.
Na kiukweli na kimababu na kimungu tunasema nchi ya Kongo haiwezi kagabulika ile kabisa, tunakatala. Na ndio maana tunaendelea kushukuru hata wamama ambao walituzaa miaka 9 tumboni mwao, wakazaa wanaume wa kuikomboa nchi, na ndiyo maana tukasema kwamba hatutaacha nchi na nchi mko wanaume. Kama sisi wazalendo tulijitolea kwa ajili ya hii udongo yetu ya mababu zetu, na ndio maana tukasema tukufie hii udongo, tuache mama zetu na watoto wetu wako kabisa mwinchi yetu, kila mtu kwa ajili ya magonjwa yake. Ndio maana nikusema ya kwamba ilifo diplomasi ndio iko inatumika kwa sababu nchi ya Kongo wenyewe wako nagombania nchi ya Kongo ni mainchi ya mingi, na ndio maana hii siasa ya leo ilifo rais wetu apige kichwa.
Na ndio maana ukinamuona leo iko pale, leo iko pale, watu wanasema eti vita inakawia. Hapana, vita iko kusema tunaenda pigana na vita inaisha? Hapana. Mtapigana miaka na miaka bila diplomasi, vita haiwezi kuisha, hapana. Na vita haiwezi kaisha kwa mtutu, hapana. Na ndio maana rais kwa sasa anaanza kutumikisha diplomasi, na tunajua kwamba watu waseme eti vita inakawia, hapana. Vita haiyakawia bado, na hata kawie adui tutamuinda mpaka kwenye atafika, tutakuwa pale na nchi yetu mpaka Goma tutafika. Mtu anapenda kuwe ndio yeye, anajisahau kenye kilimtuma kuwe mzalendo. Yule ambaye anajua kama aliingia kizalendo kwa ajili ya kutetea udongo, hawezi fanya chuki na mtu mwingine na mwenzake mzalendo, hapana, kwa sababu mzalendo ni mtu mmoja. Ukiona ule mzalendo ambaye anakania mwenzake, ule hakuingia kizalendo ili atetee nchi yake, hapana. Aliingia mkizalendo kwa intérêt yake binafsi, lakini mwenye aliingia kizalendo, kwa sababu mtu mmoja hawezi kagombana kashinde vita, hapana. Umoja ni nguvu, udhaifu ni kutengana. Na ndio maana mzalendo ambaye alijitolea kwa ajili ya nchi, akomboe nchi yake ya Kongo, hawezi kuwa chuki na mwenzake mzalendo. Yule mzalendo ambaye angali na wivu ya mwenzake, lakini tunaweza kuomba yule mzalendo ambaye anajua kama angali na chuki na mwenzake, ni lazima tukue kiumoja na tukue na umoja tena FARDC. Kama kisi tuko na FARDC, tuko na FARDC. Uplene nafasi zingine Maminembwe tuko nachangia kwa hii vita na FARDC. Tuko kiumoja na FARDC. Na yule FARDC naye mwenyewe hapendi wazalendo. Ule hatuwezi mkamata kama ni patriote yule, hapana. Lakini kwa ngambo yangu naweza kuambia wale wazalendo sana sana wenyewe wangali na chuki na wenzao wazalendo waache, tutumikie nchi yetu ya Kongo.
Mpenzi mtazamaji wa Kwetu News 24, nakusalimu kwa mara nyingine tena kwa wewe ambaye unaendelea kutufuata hapa Kwetu News 24. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na uaminifu wenu. Ninyi ndiyo nguzo yetu, na kazi hii yote tunaifanya kwa ajili yenu ili tuendelee kuwaletea habari za ukweli kwa wakati na zenye mwonekano wa juu zaidi. Leo tunakuja kwenu kama familia. Kwetu News 24 inapitia changamoto ya uhaba wa vifaa vya kazi ili kusimama vizuri zaidi. Ndio maana leo tunawaomba mshike mkono chombo chenu. Mchango wako wowote, uwe wa fedha au kifaa cha kazi, utakuwa na maana kubwa sana kwetu. Hakuna kidogo mbele ya nia njema. Ili kutusaidia au kutoa mchango wako, tafadhali angalia namba zetu zilizowekwa hapo chini ya video hii na uwasiliane nasi. Asante sana kwa kuwa nasi na kuendelea kuibeba Kwetu News 24 moyoni.
Habari hizi punde zitakujia. Ungana nasi kwa taarifa zetu zijazo. Asante kwa kusikiliza habari zetu kwa sasa. Hadi wakati mwingine, bye bye.